William Ruto, I know you will watch this. We are not going to have any conversation with you or any jokes with you regarding the money you said youths will be able to borrow without interest. Hiyo mchezo hatufanyi tena. You've lied to us enough. The young people are now impatient. They don't have jobs. They don't have opportunities. They are lying at home. They are idle and they are being misused by politicians. This we will not accept. We as the young people leaders, we will not accept this to go on. That is why on Monday at Uhuru Park, we shall show that Vox Populi, Vox Dei, the voice of the people is the voice of God.
Yes, kama umeweza kusikiza taarifa hiyo ya Morara Kebaso, anajaribu kusema kuwa on Monday atakuwa anaongoza kundi la vijana ambao hawana kazi hapa nchini, haswa Nairobi, kuelekea pale Uhuru Park na kuweza kuoccupy ule uwanja wa Uhuru Park na kuweza kutoa shinikizo kwa serikali kujaribu kutengeneza nafasi za kazi kwa vijana, kukuja na mbinu ambazo zitaweza kusaidia vijana kuweza kupata employment. So vijana wote on 24th of March wameombwa na Morara Kebaso kuelekea pale Uhuru Park, lakini mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ameweza kupuuzilia taarifa hiyo na kumjibu Morara. Nikinukuu tu kwenye ukurasa wake wa Twitter ama X, ameweza kuandika kuwa Morara urges youth to gather to Uhuru Park on March 24th for Jobless Rally Day, yet alishapewa job pale Wamunyoro na Gachagua. The more you fill the place, the more he gets paid. Be alert you guys, huyu msee ako vocalization. Hiyo ni taarifa yake ama post yake. Didmus Barasa anaweza kusema kuwa ama ameweza kudokeza kuwa Morara is working for Gachagua. So Gachagua is behind all this. Zile project ambazo Morara hufanya, hizi rally ambayo amepanga ama mkutano ambao amepanga pale Uhuru Park ni kama umesponsiwa na Gachagua, na the more ataweza kuleta watu wengi ama vijana wengi pale, the more money he's going to get. So itakumbuka kuwa Morara aliweza kuonekana hivi majuzi majuzi aliweza kuonekana na Gachagua, na hapo awali alikuwa ameshikilia msimamo mkali sana kuwa hawezi ama hawezi fanya kazi na mtu yoyote ambaye kwenye hii serikali ambayo inanyanyasa vijana, lakini msimamo wake huo mkali kama ameweza kulegeza kamba kidogo, na hivi karibuni tumemwona akitangamana na viongozi tofauti tofauti wa upinzani akiwemo Martha Karua, Kalonzo Musyoka na pia Rigathi Gachagua, hadi nadhani aliweza kufika pale Wamunyoro wakafanya mazungumzo kidogo. Ya ilikuwa mambo ya siasa, sijajua anapanga kipi, lakini tutaweza kujua. Lakini kufuatilia taarifa ya Didmus Barasa anadokeza kuwa Morara Kebaso is working for Gachagua, so ni kama anajaribu kusanya vijana, lakini at the end of the day ni kama ataelekea Wamunyoro ama kuweza kujiunga na kile ama mrengo ambao Gachagua atakuwa pale. So watu wengi kwenye mtandao wa kijamii wameweza kusupport hii initiative ya Morara ya jobless youth waweze kuoccupy ama kufika pale Uhuru Park, na kuna mmoja wapo wa mwananchi tajika ambaye pia ameweza kutoa taarifa yake. Wacha nikuchezee hiyo clip pia tuone maoni tofauti. Hii issue ya jobless youth kuweza kuoccupy Uhuru Park, watu wanaichukuliaje hapa nje?
It's so funny that Kenyans are so learned, graduates are coming out every day, but still you realize that they don't have jobs. They don't have jobs simply because the government has refused to create opportunity for them. Let us join together, Kenyans who are jobless, so that we have a jobless conversation, so that we can talk about the situation we have as persons who don't have job in this country. We are coming on 24th Monday at Uhuru Park from 6 a.m. so that we can talk about this situation, so that we can talk about joblessness, because it's now enough. The government has refused to create factories, industries, and opportunities. Instead, the opportunities are very minimal. Graduates are so many, and Kenyans are running poor, and so much taxation is there, and much is not working. Let us come Monday, 24th of this month, from 6 a.m., Uhuru Park. Tukutane Uhuru Park.
Morara Kebaso aliendelea kuzungumza kwa kina kirefu sana na aliweza kutoa msimamo mkali kwa William Samoei Ruto kuwa lazima na ni sharti atimize zile ahadi ambazo aliahidi vijana, ikiwemo mojawapo ya kutoa mikopo bila interest yoyote pale, na Nitaka kukuchezea hii clip yote ambayo amezungumza kwa kina kirefu sana, na labda tu mpenzi mtazamaji, kwa maoni yako unaona kuwa hii idea ya vijana ambao hawana kazi kuweza kukusanyika pale Uhuru Park na kuweza kutia ama kutoa msimamo mkali au shinikizo kwa serikali ili iweze kubuni nafasi nyingi sana za kazi ni initiative labda ambayo inaweza saidia vijana kupata kazi kwa wingi, ama unaona ni mbinu ipi ambayo serikali inafaa kufanya ili tuweze kuona vijana wengi sana wanapata kazi hapa nchini tu? Kwa maoni yako, labda unaona hii initiative ambayo Morara Kebaso ameanzisha ni njia nzuri sana inaweza toa mafanikio, ama mtazamo wako ni upi?
Do you know the real problem? Let us talk about the real problem in Kenya. When you say SHA is not working and that the healthcare system has broken down, how many youths, young people, have the money to even contribute to SHA? How many of them have payslips? When you talk about our roads not being tarmacked and that the roads are muddy and unpassable during rainy season and have potholes, how many young people have cars or can even afford one or dream of one in a dream? When you talk about university funding model, these people are in the university. What about those who have already left the university? Yes, they are being funded to go through university, but to come out and do what? Most of them are out here after undergone university education successfully na hawana kazi. So if over 6 million young people are educated and don't have jobs, and over 7 million are semi-illiterate or semi-literate and do not have jobs, yani walimalizia form 4 ama walimalizia high school and they still don't have anything to do, what do you expect they are going to do? This is the real problem that we need to start talking about, because that is why we have increased cases of depression, increased cases of suicide, increased crime, and that is why politicians wanapata vijana mtaani wa kutumia vibaya. On Monday, next week, we have the biggest rally of the jobless people in Uhuru Park. Please, make sure that you show up and that your voice is heard. This government only understands one language, and that is the language of people congregating. When we talk about it on social media, when we write letters, when we speak at seminars, when we speak at conferences, when we speak on TV and radio, they don't listen. We just want to congregate and show the might and power of the jobless people of this country and show them that in this budget of 4.2 trillion, we want them to show us where the opportunities of the youth who are unemployed in Kenya are. Vijana, job inakuwa advertised ya positions 10, vijana wanakuja vijana 5,000, vijana 6,000 kwa positions 10 ama kwa position 6 peke yake. Wanaitwa anywhere, wana line up pale KICC. Uliona waki line up, uliona line ya Worldcoin, na wengine wao wanaitishwa pesa ili wapewe kazi, na saa zingine wakiitishwa hii pesa wanakoniwa. Pesa ambayo watu wanalipwa kwa mjengo, kukua watu wa mkono, haijawahi kupanda, na mjengo ndio tulikuwa tunategemea ili tujilishe. Nao pesa ya mjengo imebaki pale pale yenye watu wanalipwa kwa mjengo, na bado economy imeenda juu and the cost of living has gone up. Now we have young people who cannot marry or get married. We have young people cannot pay houses, hawezi kulipa nyumba. We have young people are depressed. We have young people cannot pay dowry. Wako tu, wako mtaani, wengine wanacheza pool, wengine wanafanya gambling, wengine wanafanya crime, wengine wamelala tu, wanashinda wakichekelewa as if they are lazy. Yet they are not lazy. They are educated, they are hardworking, but cannot get jobs. Wanasiasa ni kuwa promise tu, nitatengenezea vijana kazi, nitatengenezea vijana kazi. But when you sit down with them and ask them, what is your plan to create jobs? They don't have a plan. They keep lying that in the housing program, they've created 160,000 jobs. But those 160,000 people are nowhere. The people are almost 5,000 to 6,000 maximum. We need to come out as young people, as the jobless people of Kenya,